Sebuleni, usiingilie vitu. Kwa nini? Alafu kwa nini wewe ni mtu wa kuchunguza maisha ya watu? Mbona watu hawachunguzi maisha yako? Wewe ushamkaribisha nani sebuleni kwako? Alimkaribisha nani? Ushamwona nani kapiga picha sebuleni kwako? Sasa kwa nini yeye anataka tukuongea mambo ya watu? Alafu ya uongo uongo ya nini? Mimi ninachojua K ni mtu mzima, akiamua kufanya kaamua mwenyewe. Yeye ni mtoto mdogo sana, hana cha kujua, hana cha kumshauri.
Na kweli safari hii umeachana kama snitches, watu ambao wanafuatilia maisha ya watu, kitu ambacho watu wengi hakikupongeza katika hili. Tukirudi kwa Kalunde Mashauri, pia naye mwenyewe ulimpitia vile vile mara baada ya kumwambia kwamba
Yule mweu yule mweu. Wewe binti wa kike, unaingiaje mambo ya wanaume? Alafu una media, mambo ya wanaume yakuhusu. Alafu unaenda kuzungumzia kitu ambacho hata kuhusu. Yaani yule ukiwa na balaa tu pale, lazima ajitokeze. Wewe nani? Mbona uzungumzie mambo ya watu wengine? Unajua yule mwamba huwa akiona kakosea, kuna watu anawaita, anawapoza kidogo, wamsafishe. Safari huwezi kujisafisha mpaka uwalipe akina Killy na Chidi. Uwalipe fedha zao ndio utajisafisha, sababu wewe ulikomaa kwa Diamond na ulikomaa kweli kweli. Naonewa, nimefanya hivi, nimeenda BASATA, hata kuja kusaini, hata kufanya nini. Diamond akaja, maskini ya Mungu akasaini pale na ukawa huru. Kwa nini wewe hutaki kwenda BASATA kumalizana na wale watoto? Kuna nini? Uliwachukua kwa King Kiba, wale ni wasanii wakubwa, sio watoto wadogo. Usitaki kuwafanya watu au Watanzania wapumbavu, uliwasainisha mwenyewe, uliwachukua mwenyewe, malizana nao wala watoto wazuri. Usiwafanye watu haya, umewanyang'anya magari, wanaishi wanatembeaje? Kodi ulikuwa ulipi? Yaani kodi yenyewe tu alikuwa alipi. Anapenda kujisafisha kwa watu wengine waonekane anasaidiaga watu, anatoa mihela. Mimi mwenyewe kashindwa kunilipa, atamlipa nani? Ukishajua mtu ana hiyo roho ya kutokulipa, ndio maisha yake ya kila siku. Na kwa nini uishi hivi? Ishi na watu vizuri kwa amani na upendo. Tatizo zako. Kwanza ukiishi na watu vizuri kuna nini? Najifunza kuhusu Diamond. Diamond kabla ya kusimamia wasanii alikaa miaka mitatu. Diamond kaweka plani ya kusimamia wasanii 2012. Akaja kusimamia wasanii 2015 mwezi wa 10. Na msanii wa kwanza ni yeye mwenyewe. Leo unatoka mtu aliyekusaidia unataka kumsema vibaya. Kwa nini? Huna shukrani. Kama wewe una uwezo wa kusema aliyekusaidia vibaya, hata yoyote aliyoko mbele yako lazima umseme vibaya. Tabia mbaya.
heshima kubwa ulionayo H Baba, Tanzania na Afrika Mashariki inawezekana hata nchi wanafahamu. Unahisi pesa yoyote atakayomlipa Harmonize kupitia album inaweza ikarejesha thamani yake?
Sio pesa yoyote, nimefanya kazi. Nimefanya kazi.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kama anajishusha na heshima yake, kwa nini asiachane naye kama anasema ni mtoto wake mmoja?
Hao ni wapumbavu, hiyo ni kazi. Ukiona mtu anajishusha, wewe ndio umeona, lakini ukijua baba yako kafanya kazi, heshimu. Mimi nimefanya kazi, nitakiwa nilipe. Wewe
Lakini kama kuna maandishi na makubaliano umeshindwa kumpeleka katika
weka tuende
mihimili ambayo inaruhusiwa kabisa kisheria.
Mungu bwana, nikwambie kitu kimoja. Haya kuzungumzia na dai na dai nishachoka. Kamuulizeni yeye, anatakiwa nilipe. Mimi mambo kuuliza na dai na dai. Ananiheshimu angeniimba kwenye wimbo. Sina tatizo na Harmonize, dada yangu. Wenyewe wamependana, watajuana wenyewe. Atakachowatokea watajua wenyewe. So wanataka mbwembwe, wasimalize. Mimi Kajala dada yangu, anaheshimu, ananiheshimu, hiyo ni heshima yangu. Mimi niko single. Kikubwa ni kwamba unapoishi na watu waheshimu, yani kila mtu mheshimu. Sio kila mtu akwambia na kudai na kudai hapo ucheke. Unacheka nini? Sidharau. Yule hajui kulipa. Nataka niwaambie leo Watanzania, mwamba hajui kulipa. Hajui kulipa na hajui kumlipa mtu. Wallahi wa billahi, hata ni watu wengi wamefanya naye kazi wanajua wanamdai ni wengi. Hata 10,000 anaweza asikulipe. Ndugu, kuna mtu maisha yake hajuagi kulipa deni. Ndio maisha yake. Ndugu, hayo ndio maisha ya watu wengi, lakini jifunze kulipa deni kama unafanya kazi. Kwa nini wewe kila mtu? Kwa nini wewe kila mtu? Kwa nini kelele? Angela anaishi maisha mabovu, Ibra anaishi maisha mabovu. Alafu unasema mimi nasaidia watu, umemsaidia nani? Usiishi kwa kukaririsha watu uongo. Wape watu maisha, watu wataona. Mbona leo mtu anamuona Mbosso anapoishi anaona Maisha yake. Kuna lawama gani? Kuna kelele gani? Angalia wasanii wa WCB wanavyoishi. Mwangalie Diamond anapowapa fursa wasanii wake. Angalia H BABA tu na miezi mitatu tu sasa hivi. Miezi mitatu na balozi karibia 4. Hebu piga mahesabu. Na kati mimi nimekaa miaka mitatu balozi hata moja. Yeye mwenyewe balozi hata moja ana hali mbaya. Lakini kwa watu wanaonyesha mimi na hela, nimeonga magari, magari gani? Wewe unaenda kuonga range sasa nani sasa hana range? Hii fungua gari yako. Hii fungua. Hii ni fungua gari yako. Sasa mimi ni yeye. Usitake wewe kuaminisha watu kama wewe ndio una hela sana, si unamiliki range, lipa madeni ya watu. Hayo magari ni mbwembwe tu, hata sio magari tunayo, lipa madeni ya watu. Mtu aliyekudai mpe pesa zake, mpe mdogo wangu, jifunze kulipa. Hakuna chochote, lipa. Hela kutoka wapi? Kina Killy na Chidi wangeondoka. Hapo kwa nini mtu akitaka kuondoka mnamnyang'anya gari? Gari ni nini? Hapo magari yenyewe milioni 7, milioni 5, milioni 6, unanyang'anya nini? Wewe mwenyewe kile alishanyang'anywa gari. Kwa mwamba ni mtu wa show off tu kwa watu kwenye media kwamba mimi natumika magari gari gani. Na sasa hivi tunataka kujua unampa mtu gari